Wanaoshirikiana na serikali kutuumiza dawa yao ni nini? Jana mimi nimekuwa na mawazo sana wiki hii yote kuanzia Jumapili usiku ule nilipolala kituo cha polisi pale cha airport pale Terminal 1, nimekuwa na mawazo sana, na hata leo nikagundua mawazo yangu wanayo watu wengi, na leo vile vile nilipokuwa naangalia nafuatilia kesi ya Boni mahakamani kwa watu waliokuwa pale, imeniongezea mawazo sana. Sasa jana au majuzi nikiwa lock up nilikuwa na mawazo dipa sana. Kwanza nilikuwa nataka kujua kama watu nje wanajua niko polisi. Hilo lilikuwa linanipa mawazo sana, sababu mimi nilikuwa grabbed kwenye ndege kabisa, mlango wa ndege unafunguliwa, mimi nazuiwa kutoka nje, alafu nikashushiwa kwenye ngazi kushoto, lakini kulikuwa na commotion kidogo pale ya mabishano, mnanipeleka wapi? Kwa nini mnanichukua? Nimefanya nini? Sikuruhusiwa hata kwenda kule kwenye luggage. Mimi nilichukuliwa na shushwa pale, abiria walikuwa wanapita wanaona ile commotion, abiria wanaruhusiwa wengine kutoka mlangoni, lakini mimi naendelea kuwa na argument pale ya hostess wanaona. I think hata baadhi ya wale serious person kabisa kwenye flight walikuwa wanatoka wanachungulia what's going on. Sasa nilifikiri baada ya kuwa nimekuwa kidnapped, ile ni kidnapping ile, nilifikiri taarifa ingeliki haraka sana, kwa sababu ilikuwa ni kwenye ndege. Nilishushwa chini kwenye runway, nikaingizwa kwenye Mercedes Benz ya VIP, akiwepo RPC wa viwanja vya ndege Tanzania. Walikuwa kama askari 10 pale, saba ama ndo watano na uniform, wengine walikuwa ni plain clothes. Kanishusha chini au kunishusha kupitia kwenye ile corridor kwenda kule tunakoenda sasa kuexit kuchukua mabegi aiza na ndo exit nje. Kwa mi pale baada tu ya kutoka kwenye mlango wa ndege kwenye ile ngazi unashukia kushoto, unashuka chini ya ndege pale, nikakuta gari imepaki pale, kwa wakanipitisha kule uwanjani kwenye runway, wakanipeleka mpaka kule Terminal 1. Kufika kule nikakuta polisi kama iko reinforced, iko reinforced kabisa. Kanizuia nisipige simu popote, kanizuia nisicommunicate na wakili ama family member ama rafiki ama kiongozi yoyote. Niliwaomba sana kwamba I have to communicate with, yani mtu yoyote, aidha ni rafiki ama ni memba wa familia, sababu wakati wananizuia pale mlangoni, mimi wakati huo mke wangu alikuwa anapiga simu, kwa sababu kuanzia kia nilikuwa na communicate naye. Sasa hata sikuruhusiwa kupokea ile simu. Simu niliyopokea kwa nguvu ilikuwa ni simu ya mzee wangu tu ambaye nilimdanganya kwa sababu sikutaka kumwambia kinachotokea, sababu nilisikia mama yuko pembeni anaongea, sikutaka ile taarifa kwa mama, pengine nilikuwa na wasiwasi mamangu ana tatizo la hypertension angeweza kupata shida kidogo. Sasa nikiwa kule ndani niliuliza askari mmoja, kuna taarifa huko nje kwamba mimi nashikiliwa na nyie?
Hakutaka kunijibu. Ah, pata tabu sana kwamba sasa kama hakuna taarifa next itakuwa ni nini? Kwa hiyo ikabidi nimtumaini tu Mungu kwa imani ya juu sana, lakini nikawa sina choice hapo, nishanyang'anywa simu, nishasachiwa mabegi yangu, liko begi liko pale. Wananiambia bana, wewe unaandamana pale kwenye ndege, waliniambia wewe, kaambia mnanishikia nini? Wananiambia wewe unaandamana. Nikaambia nimeandamana kwenye ndege? Wakasema hapa una mpango wa kuandamana kesho. Nikaambia ah, mna predict offense za kesho. Sasa simniache mnikute kwenye tukio kama maandamano mnaita haramu hayo. Kwa nini mnanikamata leo na mnaninyima access ya communicate hata ndugu yangu? Mna akili kweli jamani? Eh, honestly mna akili kweli? Mnafikiria kweli? Mbona nyie mnazua sana taharuki katika nchi na mnafanya nchi inakuwa sehemu ngumu ya kuishi, mnafanya watu wanaishi na mawazo na uchungu mkubwa. Kwa nini? Ambia hiyo ni instruction. Sasa nikiwa lock up asubuhi nilivyoamka, asubuhi nilivyoamka nilikujua kwamba taarifa hazijaenda mbali, kwa sababu zingekuwa zimekwenda mbali, nili expect mawakili wangeshafika ama viongozi wetu wa majimbo jirani pale, hata kuulizia ama kusema tunaleta chai, yani kuni just to pose a message kwamba we know kwamba kiongozi wetu mwenzetu yuko hapa. Sasa niliomba sana ni communicate kila mara nikaomba tena, akaja OCD, akaja OCCID, kama tafadhali sana naomba ni communicate, wakasema sisi tumeambiwa tusikupe access yoyote ya kutoa information mpaka wakubwa watakapokuja. Yaani wakubwa maanake sasa ni kutoka makao makuu ama ofisi ya ZCO huko ama sio, ambapo wanasema mimi faili langu lilikuwa Central, wao wameniarrest tu kama polisi wa mamlaka ya viwanja vya ndege, sababu ndo ilikuwa entry yangu. Sasa baadaye mchana niliambiwa kwamba niliambiwa na askari mmoja pale Mambo sasa ametangaza na not Mambo sasa, huyu Muliro, sorry, Muliro ametangaza kwamba anakushikilia wewe, mwenyekiti Mbowe, Mheshimiwa Lissu na wengine 10 kadhaa. Ile habari ilikuwa na matumaini sana kwangu, nikajua sasa sitaokotwa ununio, angalau polisi wamesema wamenishikilia. Baadaye OCCID naye alikuja akaniambia wakubwa wameshatoa taarifa, mi nisingeweza kukupa access ama kutoa taarifa, na sasa ni rasmi. Nafikiri ndugu zako watakuwa wamesikia, familia na mawakili zako sasa na isi watakufuatilia. Baadaye niliambiwa wakili alikuja, lakini vile vile alizuiwa kuonana na mimi pale mpaka jioni kabisa, kwenye saa 2 nikaitwa kutoka lock up, nikaambiwa uh, uh, fanya mpango ya watu wa kudhamini. Nikaambia nafanyaje mpango, mme deny access to communicate, tufanya nini, nafanyaje mpango? Then wakasema kuna watu walikuja hapa ngo watu wapigie, walimtaja nafikiri Kileo na wakili Dickson Matata, kampigia. Baadaye process ikaanza ya zamana. Baadaye nilitoka nikaenda kukutana na mwenyekiti Oysterbay, nilienda kumfuata mwenyekiti Oysterbay. Sasa nachotaka kusema nini? Wanaoshirikiana na serikali kutuumiza dawa yao nini? Anayeshirikiana na serikali kutuumiza ni mwananchi. Mwananchi. Mimi najiuliza kwamba Tuna society aina gani? Yaani mimi nimekuja kugundua na ukiwaza vibaya na ukawaza kwa upeo mdogo, sio upeo wa kina, yaani ukashindwa kujua the purpose of living, unaweza uka give up. Sasa najiuliza wale watu walikuwa wananiona nashushwa au nabishana pale, wanapisha tu, wanashangaa kizungu, walishindwaje hata kupeleka taarifa? Ama air hostess, mimi ni clients wao, wameona ile commotion pale, wanashindwaje kupeleka taarifa kwamba mimi nimekuwa arrested? Ama ATCL wenyewe kujisikia vibaya, kwa sababu kama huwa kuna security concern kwenye ndege, pilot huwa anawatangazia passengers. Mimi wakati nimetoka Canada, tulipofika KIA, pilot alitangaza there is a security concern, tunaomba abiria wote wakae chini. Na baadaye mimi nilifuatwa ndani na maafisa wa migration na maafisa wa usalama na nini, wakaniambia, "Mheshimiwa, usiogope, tumekuja kuchukua wewe, tunataka tukuexit mara moja kabla wa passengers hawajatoka, kwa sababu hapo nje kuna watu wengi sana, hatutaki hiyo crowd wageni waikute hapo, ita raise question na inaweza ikaleta bad image kwa nchi." Kwa wale passengers kwenye Ethiopian Airline walizuiwa for sometimes, mimi nikachukuliwa, lakini pilot alitangaza kwamba everybody arudi kwenye siti yake kwa sababu kuna security concern, na mimi nilikuja nikafuatwa kwenye ndege na waliniambia sababu ya kunifuata kwenye ndege ni kuidismantle ile crowds pale airport kabla yani tuondoke kabisa, let's say tuondoke kilomita 2 ama 3 4, alafu labda pengine ndo watu wengine waruhusiwe kushusha. Kwa hiyo kama kuna issue yoyote ya security concern kwenye flight, mara zote hata mkiangalia movie huwa inakuwa announced kwa ajili ya kuondoa hiyo unnecessary tension. Sasa that small commotion ama average commotion, mimi nili expect kwamba sema, na nilikuwa nimekaa na abiria wengine na we were talking, na unafahamu mimi siwezi kuingia kwenye flight nisi draw your attention ama awareness. Niliongea, tumesalimiana na watu na nikajua wale wangetoka wangesema bana, pengine fulani hapa amekuwa arrested. Kuna namna ya kupeleka tu information. Sasa ndege inapandwa na watu elite sana, unaweza ukasema, ama watu ambao wana average income ama upper income. Hawa watu wakusubutu kusema, maanake ni kwamba maanake ni kwamba mimi ningeweza kuchinjwa, alafu story ikabaki kama tashrifu iliyotokea kwa Alikibao kwenye basi la Tashrifu. Sasa leo nilikuwa nafanya observation, nikaangalia nafanya observation ya maandamano, observation ya kesi ya Boni leo. Angalia Boni amekuwa akipigania sana ama akiandika sana juu ya skendo za killings, torturings ambazo zimekuwa zikifanyika nchi hii. Amekuwa ni whistleblowers mzuri sana kwenye mambo hayo, na amekuwa akipokea pengine information nyingi sana. Familia tu ambazo watu wao wamekuwa wakitekwa, wakizalilishwa, baba waume zao wametekwa, watoto wao wamekufa, wamefanya nini. Na Boni amekuwa akichukua riski kuinitiate hizo process za kuandika, ama yeye ni genesis ya hizi writings. Wako wapi mahakamani? Wako wapi mahakamani? Sasa unajiuliza, sisi tunateswa na serikali na washirika wake ama tunateswa na wananchi? Sisi tunateswa na wananchi.
Na ndio jana nikapiga conclusion ya fikra kwamba au ukifanya kwa kuangalia watu, yaani ukifanya wajibu wa kupigania haki za watu, ustawi wa binadamu na maisha yao kwa kuangalia watu, utachoka haraka sana, especially Tanzania. Lakini ukifanya kama unatimiza mapenzi ya Mungu katika purpose of living, then utaendelea na hii kazi hata kama setback na disappointments zina kuencounter every day. Kwa hiyo wanaoshirikiana na serikali kutuumiza ni sisi wenyewe wananchi, sisi wenyewe wananchi. Actually uoga wetu, uoga wetu kuto kujali, yaani Maria, tuna very wrong society, yaani tuna society mimi leo mtu mmoja ananitumia message, nafikiri mtoto wake amekuwa embarrassed somewhere vibaya sana, na hadi akapigwa nafikiri na mwalimu aiza something like that. Sikutaka hata kusoma message muda mrefu. Maria, wewe ni shahidi, watu wanakufuata DM, wanakupa taarifa za mateso ya kwao, alafu anakuambia usinitaje. Anakuambia, "Dada Maria, naomba nikwambie hivi na hivi na hivi, lakini usinitaje." Mimi hizo message napokea kila siku kutoka kwa watu. Sasa una society ambayo haiwezi kumachi ama haiwezi kuchukia against torturing na kuuawa, lakini inaweza ikasubiria death. Yani una jamii ambayo inaogopa kudai haki, ambao pengine ina riski ya torturing, lakini iko tayari kuuawa kwa hiyo torturing pasipo kudai haki. Sasa jamii yetu inatuangusha sana, na CCM wameona hii mentality na wameiona hii mentality, na ndio maana project kama ya chawa ya mipira ni project ambazo zinakuwa empowered, zinawekewa fedha, zinawekewa mkakati mkubwa, na sisi watu wote tunaofikiri vizuri tunashangaa, how can this happen? Haya mambo yanatokeaje kwamba tunakuwa na society ambazo negativity inakuwa propelled kama culture ya nchi, yaani kwamba tabia hasi inajengewa msingi kuwa culture na yani kuwa utamaduni wa fikra ya nchi. Then wanafahamu wanachofanya. Mpira ni mkakati, uchawa ni mkakati. Kwa hiyo una society ya vijana ambao wanafikiri ni wasomi, lawyers, business community ambao wana mid capital hawa maskini wenye nafuu wanafikiri ni middle class, ambao unakuta wana hang kwenye hizo joint joint everywhere, wanafikiri wanao status quo ya kuprotect, kumbe hawana status quo ya kuprotect kabisa. They really wanaishi maisha magumu, maisha ya tabu, na hawawezi kubagain retirement yao ikawa ni proper, kwa sababu mifumo inavyoharibika sasa hivi ni hatari, kwa sababu hujui kama nchi inaongozwa wapi, hujui hata kama CCM wenyewe ndio inaongoza nchi. If you ask me ukaniambia ni CCM hata wenyewe ndio wanaongoza nchi, I'll tell you maybe CCM hawaongozi nchi, na hata CCM wenyewe hata CCM hawajijui kama ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni nchi ni kama inaongozwa na kateli, ni kama inaongozwa na kateli. Sasa una society ya aina hiyo kwamba una society mtu anashushwa kwenye basi, anashushwa kwenye basi, basi la abiria ni watu 60, anafungwa pingu asubuhi, jioni labda au asubuhi, anakwenda kesho yake anauawa. Alafu akishauawa society ina hisia kabisa za ukweli kwamba huyu mtu, hii assassination haiwezi kuwa assassination ya majambazi, Alafu society hiyo hiyo ama jamii hiyo hiyo ama familia hizo hizo zinaenda kuwa cornered na government kwa ajili ya kujaribu kuestablish I mean, some grounds ambazo hazipo, kufanya petting petting, eh, kwamba waziri anaweza akaja na rambirambi na maneno matamu ya nini. I mean, unajiuliza kwamba hata hiyo confidence ya waziri, confidence ya mkuu wa mkoa ya kuja kwenye msiba ambao we are 100% sure kwamba hii ni state mission. Wamepata wapi hiyo confidence? Wamepata wapi hiyo confidence? Wameipata kwa society. Sasa hatari yake nini? Hatari yake nini? Hatari yake ni moja tu, kwamba watu wote tu, kwa mfano ambao waume zao wamepotea, watoto wao wamepotea, ndugu zao wamezikwa, walipaswa kuwepo kwenye maandamano bila kufia bullet, kwa sababu kuna mtu anamtafuta, kuna mtu anamtafuta mme wake, kuna mtu anamtafuta mtoto wake, kuna mtu anamtafuta shangazi yake. Yani you got nothing, huna cha kupoteza tena kama huwezi kustand tall na kupigania mtu ambaye is your blood. Maanake kwamba hata kuishi kwako inakuwa ni actually bora hata ungekuwa yani bora ungekuwa mbolea. Yani kama hatuwezi kuwa na commitment ya kujali maisha ya ndugu zetu, marafiki zetu kwa kiwango kama ambavyo tunajali watoto wetu ama tunajali mke wako ama baba yako ama mama yako, then we have a very wrong society. Sasa jamii ndio inaleta haya mambo. Actually kinachoendelea kinazaliwa na jamii. Mipango ya kuiba kura inapangwa kwa sababu tuna dormant society. Mipango ya kuendelea kukamata wanaharakati na kufungulia kesi za uongo inapangwa kwa sababu tuna dormant society. Society ambayo ni reckless katika mambo ya msingi. Society ambayo kwa mfano nimeona hata kwenye social media, kwa mfano mtu anaita maandamano ya Chadema. Chadema ni genesis ya kuita wananchi wajitokeze kuandamana against mambo yanayotokea kwenye society. Chadema ni taasisi ambayo na yenyewe imeshikwa kwa inataka collaboration ya umma wote, uje ufanye, uje uonyeshe kilio chao cha nguvu kwa mambo yanaendelea, kwamba yasitokee kwa mtu mwingine tena, na wale ambao wamekwisha kufanya watiwe nguvuni. Hebu niambie, unaangalia analysis ya watu, maandamano ya kupinga watu kuuawa yanayoitwa na chama kikuu cha upinzani nchini ni maandamano ambayo yalitakiwa yaungwe mkono na kila mwananchi mwenye akili timamu, kuanzia viongozi wa dini, na watangaze makanisani, watangaze misikitini kwamba chama kikuu cha upinzani nchini kimeita maandamano ya kupinga maasi yanayoendelea katika taifa letu na masuala yote ya kijinga, ya kiuni, ya watu kutekwa, kunyanyaswa, kuuawa. Kwa waumini wote tunawatangazia siku ya Jumatatu, msiende kazini, msifanye chochote, mwende mkaungane na wito huo wa chama kikuu cha upinzani nchini. Lakini ukiangalia maandamano ya wito wa maandamano ambao unaitwa na chama kikuu cha upinzani, hata vyama vingine vya upinzani vinaita maandamano ya Chadema. Yani maandamano ya kudai watu wasiuawe, maandamano ya kudai watu wasitekwe, maandamano ya kutaka wauaji wawajibishwe, maandamano ya kutaka kukomesha mauaji nchini holela yasiyokuwa na maana yanaitwa maandamano ya Chadema, na kwamba wapo wananchi wanakaa kwenye makochi, wanakunywa bia, wanakula nyama choma, hawajali hata kuandika, hawako hata concern kwenye social media, kujali hata kupromote. Wanaita hayo ni maandamano ya Chadema na kwamba wanaotakiwa kwenda pale ni wanachadema. Sasa society ya aina hii ndio society inaona hata uchaguzi huru na uchaguzi wa haki ni uchaguzi wa vyama vya siasa, sio uchaguzi wa nchi.
Sio uchaguzi ambao utatransform policy za nchi, sio uchaguzi ambao utatransform mwelekeo wa nchi kuhusu utawala, kuhusu social service, kuhusu economical service and everything. Eh? Una hii aina hii ya jamii. Sasa ukiwa na aina hii ya jamii ukaiwaza kwa kina, utasema ngoja ni hebu wait a little bit, hebu wait a little bit, hebu ngoja na mimi nirudi nyuma. Lakini kazi hii unapaswa kuifanya kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, kwamba hakuna jamii inavunja watu moyo kama jamii ya Watanzania. Mimi Maria, juzi airport nimefikiria sana kwamba naweza nikachukuliwa mimi nikashushwa kwenye runway, nikaingizwa kwenye Mercedes hiyo, nikapelekwa nikawekwa lock up, halafu taarifa zikawa concealed mpaka polisi wenyewe ndo watangaze kwamba wananishikilia. Na mimi ni Godbless Jonathan Lema, mwenyekiti wa kanda, mbunge miaka 10, tena mbunge mtata kabisa na active member kabisa, active member kabisa kwenye siasa za nchi yangu, kwenye masuala yanayohusu binadamu katika nchi yangu na activism zote ambazo ni positive, kwamba mimi sio silence, nina wafuasi, nina watu wanaamini katika mimi, ninafanya kazi hii usiku na mchana, lakini una imagine kwamba taarifa hazikuliki. Nilimkumbuka sana juzi Alikibao, nikasema pengine alihisi kwamba hatakuwa na mwisho mbaya kwa sababu ametekwa kwenye basi, pengine mtu atalikisha ama mtu atatoa ile video itakwenda viral. Alihisi kama ambavyo mimi nilihisi, kama ambavyo mimi nilihisi. Hasa unainaia wananchi, unainaia watu kwamba unawapigania wanakutukana. Na angalia Boni kwa mfano, ni kumsilence ili asiendelee kufanya narratives za masuala ambayo yanaendelea mabaya kabisa katika nchi hii ya utekaji na utorturing pamoja na uuaji. Familia ambazo amezisemea zipo, familia ambazo amezisemea zipo, where are they? Wako wapi? Ya una shida kubwa sana kwamba ni CCM wana nguvu na serikali ama ni sisi tumetoa hiyo access? Yaani kwamba wauaji wanajulikana kwa majina, watekaji wanajulikana kwa majina, kwa majina, wanajulikana kwa majina na ushahidi upo, na ndio sababu wanaendelea kupanga mipango mibaya Maria. Yaani hawa watu Maria wanaendelea kupanga mipango mibaya. Yaani ukiona hawajakufikia, ukiona hawajakufikia, kuna kona hawajakukamatia.
Sana najua.
Yaani kuna kona hawajakukamatia, lakini kimsingi wanaendelea. Kwa sababu gani? Walipanga huko nyuma wakafanikiwa. Ni kama mtu akakushusha kwenye ndege ama akakushusha kwenye basi, akaenda akakuua, akatupa mwili CBD, yani akatupa mwili Kiununio, ni mjini, ni Dar es Salaam jiji, akatupa mwili, alafu akishamaliza kutupa mwili anatengeza na propaganda na wananchi wanajua, yani kwamba kanisa linafikiri haya mambo ni ya kisiasa. Kuuawa mtu inakuwaje jambo la kisiasa? Msikiti unafikiri haya mambo ni ya kisiasa, na wanajaribu kabisa viongozi wa dini wengine kuitoa matamko ya kufifisha juhudi za kutafuta haki za watu ambao wameuawa kikatili. Unasema kabisa haya maandamano ni haramu, haya maandamano sio sawasawa, maandamano ya kudai watu wasiuawe ovyo. Tuna society aina gani? Yani tunaishi yani unajiuliza, yani unaweza kusema Mungu, nimekuwaje kwenye society ya aina hii? Ama mimi ndo kichaa?
Ama mimi ndo nawaza vibaya, ama mimi na kiherehere, eh? Yaani kwamba ulitarajia CCM wenyewe waone hili jambo alikubaliki, kwa sababu kesho kutwa inakwenda kuwa mbaya kwa kila mtu. Hii mbegu inakwenda kuota na imeshamea, kila mtu mpaka polisi mpaka polisi, mpaka usalama wa taifa, atawajibika katika masuala. Watu wanasikia kuna ufisadi na wanaokuambia ni watu humo humo kwenye mifumo, wanakuambia ufisadi ambao you can never imagine. Yani kuna wizi, kuna corruption you can never imagine. Wanasikia, wanaona, hawezi kuchukua initiative yoyote, hata kusema kwamba mtu mume wake anakufa ama anauawa ama anadhulumiwa, anakutumia message inakwambia mimi mume wangu amefanyia 1 2 3, naomba ficha jina langu. Yani kwamba kuna watu wao ndo watachukua misalaba ya kila kitu, alafu kuna watu wengine wanafikiria mambo ya usu. Ukiwa na jamii ya aina hii, maombi ya kufanya ni njaa iongezeke, njaa iongezeke, watu watie akili. Maria, nakuhakikishia tunaangushwa na jamii, sio CCM. Tunaangushwa na jamii, na hakuna jamii inaangusha nchi kama wa vijana wa baba na wamama wanaofikiri wao ni working class, wanaofikiri wao ni intellectual, wanafikiri kuna status quo wanaoiprotect. Yaani tumekuwa na society mpaka unajiuliza hii ni society aina gani? Na ndo sababu sasa hata ukienda mahospitalini umakini wa daktari katika kuokoa maisha ya mtu haupo, kwa sababu hata akifa kwa yeye kuwa mzembe sio jambo litakalomtia hatiani. Ndio sababu basi hata ukienda barabarani leo ajali zinaua nchi hii. Nimeangalia takwimu za ajali over recent walikuwa wanaongea, na nafikiri nilikuwa naangalia takwimu za ajali Maria, watu wanakufa barabarani, utafikiri kuku ameugua kideri. Hakuna anayejali, hata trafiki ajali kuangalia hilo gari, wala hana hata mafunzo ya kukagua mechanics ya gari kwamba kama hili gari ni proper linafaa kupita highway kubeba abiria, kwa sababu hata wakifa na ajali ni Bwana ametoa, ni mpango wa Mungu. Yaani tunauana kila siku, alafu tunampa Mungu liability ya kijinga. Yaani tunamweka, yani tunamsingizia Mungu mambo ya kipuzi, mpango wa Mungu. Na wachungaji na wenyewe kuja wanasema Bwana ametwaa. Watu wanakufa barabarani, watu wanakufa mahospitalini, watoto wachanga wanazaliwa wanakufa bila proper matibabu, mishahara ni midogo, haina assurance ya kumpa mtu maisha sasa na kuwa na kinua mgongo cha kumpa a best na nini, a proper retirement. Leo una wakina mama barabarani wengi wanauza ndizi, wanauza nini. Nchi imejaa machinga, nchi imekuwa ni nchi ya frame, vigrosari, vibaa, vipabu na machinga na bodaboda. Nchi nzima ndio imekuwa hivyo. Yaani kila mtu mwenye nyumba akiona nyumba imeangalia lami tu anapasua maduka, atauza barafu, atauza mkaa, atauza nini. Unaona kabisa kwamba nchi imekosa direction. Kuna confusion ya employment, kuna confusion ya retirement ya watu ambao wako retired, na unaangalia sasa, je, 20 years from today hali itakuwaje? Family ziko scattered, yani family ziko scattered, yani ziko scattered. Watoto wanaendeshwa na television, wala sio baba na mama tena. Life inazidi kuwa ngumu, single parents wanaongezeka, parenthood inakuwa compromised. Kwa hiyo unaangalia after 20 30 years hii nchi itakuwaje? Sasa leo kama una mapolisi wa aina hiyo, wale wanajeshi wa aina ile ambao wanabaka mwanamke kumlawiti, alafu wanamchukua video, hebu angalia Gen Z ya miaka inayokuja itakuwaje? Utakuwa na society ya aina gani? Hakuna mtu anaona hivi vitu kwa society imeridhika. Mtu unakuta mtu ana mtaji wa shilingi 10,000 20,000, aoni kama ni tabu.
Haoni kama ni tabu, na ndio maana utaona viongozi wa serikali, utamuona rais anafikiri akienda na mali na mtu kama sijui Doto Magari ama na nani, unaona society ina cherish yani kwamba sijui Mwijaku yani, yani hadi unasema mbona kama nchi nzima imerun mad, imerun madness, kama nchi nzima, mbona watu kama hivi, ama mimi ndo nimechanganyikiwa? Eh. Na wamejua size ya brain za watu. Sasa tunaposema CCM ni wabaya, tunaposema serikali ni mbaya, nani anaifanya hii serikali kuwa mbaya? Ni wananchi ambao awareness yao ni ndogo. Nilisema wakati fulani Wamasai wanaondolewa, tunasema Wamasai, Wamasai wa Ngorongoro, yani maumivu yao tunayataja kwa kabila lao, hatuyataji kwa ubinadamu. Mateso yao tunayataja kwa kabila lao, hatutaji kwa ubinadamu. Na unaona kabisa kwamba wanaotakiwa kuwapigania Wamasai ni Maria, ni Joseph Ole Shangai, ni Think Different, ni nani na alafu watu wengine wote wanahisi ni ishu za Wamasai, ishu za Wamasai. Ikitokea Kilimanjaro ni ishu za Wachaga, ikitokea Zanzibar ni ishu za Wazanzibari. Nchi inatafunwa na ubinafsi, inatafunwa na ubinafsi mbaya sana. Utaona waandishi wa habari asubuhi baada ya matukio kama haya, unaona statement za polisi zinavyojaribu kuifanya society kuwa negative, inavyojaribu kushusha the value of thinking. Na ukishaua the art of thinking katika nchi, umeua nchi, haijalishi una rasilimali nyingi kiasi gani, kwa sababu nchi inajengwa na fikra, nchi haijengwa na rasilimali. Kongo ina rasilimali nyingi labda pengine kuliko nchi yote duniani. Wale wanakula mpaka mende wale kwa sababu ya umaskini, na rasilimali zao ndo zinawapiganisha wale, hawajaseto, wanauana usiku na mchana. Wanakuja macapitalist hapo, wanachukua cobalt, wanachukua lithium, wanachukua nini, wanakwenda wanatengeneza Apple laptop, wanatengeneza kila kitu, wana everything, wana copper, sijui wana cobalt, wana kitu gani, wana kitu gani, tamka dini lolote utakaoongea nchi duniani humu, lakini ni maskini kwa sababu wameua culture of thinking. Hasa nchi hii Maria, kinachofanyika, amini ile tabia ya watu kufikiri, kufikiri mema, tabia ya watu kufikiri, kufikiri utu, tabia ya watu kufikiri, kufikiri haki na kuiembrace haki, kupenda haki, kupenda utu, ile culture imeuawa, ile culture imeuawa kabisa. Na ndio maana rais akiingia madarakani tu, wale wateuzi wake wote wanageuka kuwa kateli, wale waliomzunguka wale ila cycle wote wanageuka kuwa kateli. Wale ndo wanaanza kudili sasa na makampuni, you have to invest in our country 10%, 6%, 5%. Wana escalate position zao za kuishi. Watoto wao walikuwa wanasoma shule za kawaida, wanawashifti kwenda kwenye best school, international school, $20,000 per year. Wanaenda Oysterbay huko wananunua property $3 million, $4 million, $1 million. And these people have been, hawa watu only 3 years ago, hawa watu walikuwa wanapanda basi ama kutoka Morogoro ama kutoka Dodoma. Huyu mtu leo anafanya birthday, anaweza akampa mke wake gari ya milioni 500. Amekuwa kazini ndani ya miaka 2, mshahara wake ufiki milioni 5 kwa mwezi, and nobody is worrying about that. Sasa ile kateli ikisha escalate yopu, na kwa sababu they are not doing business na business yao ni 10% ni commissions, wanahakikisha sasa rais aliyoko ama mkuu aliyoko ama mfalme aliyoko lazima mprotect aendelee kuwepo, kwa sababu akiondoka wao lifestyle inakata. Ndio unasikia matatizo sasa. Unaweza kukuta sasa kuna vitu vinakuwa operated na watoto wadogo wadogo sana mitaani bila kujua, yani kuna vitu vinakuwa kwa sababu unakuta mtu ameescalate maisha yake, ameenda kwenye upper class ya life, wamekwenda Dubai, wamenunua manyumba labda kuiservice nyumba kwa mwezi $10,000. Wamekuja Masaki huko wamenunua maproperty labda dola milioni 2, yana maswimming pool kuservice hizo property labda na yenyewe milioni 10. Yani ile ya service tu property zake kwa mwezi anataka kama $20,000. Huyu mtu ana kiwanda, Huyu mtu hajui hatrade kitu chochote. Huyu mtu ana trade, huyu mtu ana trade, ana trade percent 6%. Ni broker kati ya ofisi kuu na uwekezaji, apate 5%, 3%, 10%, 20%, alipata. Hawa ndio wanasababisha sasa ukiona wakina Maria wanapiga kelele kuhusu nchi, kuhusu nini, hawa wakina Maria hawa sio wazalendo. Sio wazalendo kwa sababu hamjali mambo ya nchi, sio wazalendo kwa sababu you want their family to die, I mean, kustavu. Mnataka familia zao ziishi normal life according to their salary. Wao hawaishi kwa mishahara, wanaishi kwa 10%, kwa 6%, 15%. Umefanya construction mahali wanatakiwa kulipwa pesa yako 6%, 5%. And everybody kwenye cycle za serikali anajua, ukikutana nao wanaongea, wanajua. Sasa imeshuka mpaka chini, imekuja mpaka kwenye halmashauri, imekwenda mpaka kwenye kata. Hii nchi inapita kwenye wakati mgumu sana, na wanaoiumiza hii nchi ni wananchi, wanaoumiza hii nchi ni wananchi, ya kwamba wana dodge their responsibilities, yani yale majukumu ya wananchi ya kujali mambo ya msingi hayapo. Actually mwananchi wa Tanzania ametengenezewa culture of thought ya kwamba mambo ya kipumbavu ni mambo ya msingi, kwamba ni mpira, ni mambo ya hawa ushabiki wa hawa celebrities, ni ushabiki usiokuwa na maana, wanashinda na njaa, wanaishi nyumba ambazo sio bora, watoto wao hawasomi vizuri, hawatibiwi vizuri, hawana guarantees, sio na mwakani, hawana guarantee na chai ya asubuhi. Una 50% ya community ambayo iko urban inakula mlo mmoja kwa siku. I can guarantee you, mimi niko downtown najua ya kwamba hata matibabu haiwezekani. Sasa badala yake hata kuna watumishi wa dini wameingia huko na wenyewe wamekuwa matapeli, na ukitaka kujua wamekuwa matapeli, they don't speak anything positive about kusaidia nchi, kwa sababu wanaamini biashara yao, biashara leseni zao zimeshikwa na serikali. Lakini kama ni watumishi wa Mungu kweli, wasingetishwa na serikali hata kama leseni ingechukuliwa, kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye anamjua Mungu ataongea haki, afu haki mpeleke msalabani ikamkate kichwa. Hawa hawawezi kwa sababu biashara zao zitaharibiwa. Sasa mheshimiwa, unajua sisi tukiongea ongea hao jamaa watatufuatilia fuatilia huko. Wanawafuatilia wapi? Hiyo kazi sio yako, ni kazi ya Mungu. Wakiifuatilia kazi ya Mungu watajuta. Ni kwa sababu na wenyewe wanapiga wananchi. Kwa mwananchi anapigwa na vile vile sasa hizo katika mfumo huo, wale pia na wenyewe wanatumika kufanya propaganda, wanatumika kulaghai, wanaitwa kwenye madhabahu ambazo serikali ipo, wanapewa statement za kutoa, wanalishwa maneno ya kutoa, eh? Wanakwenda kinyume against righteousness and justice. Kwa actually, ili mradi tu una society ambayo hujui tunaenda wapi. Sasa mimi niko kumalizia niseme Maria kitu kimoja. Ah, hii kazi hii tuifanye kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na wanaoshirikiana na serikali kutuumiza ni si wananchi. Hakuna watu wanaumiza nchi hii kama wananchi. Juzi Maria, nimefikiria sana mimi ya kwamba ninaweza nikawa grabbed alafu nikachukuliwa kwenye runway, alafu hakuna mtu niliokuwa nao kwenye ndege anajaribu kutoa information. Sasa ukisema hao watu ndo unawapigania, unawatetea, utakata tamaa. Lakini ukisema nafanya kazi hii kwa mapenzi ya Mungu, ndo jana mimi nilikuwa birthday ya mtoto wangu, nikasema nilikuwa mtoto na nilikuwa kijana, nikaandika ule mstari wa Daudi, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba chakula. Yaani kwamba you do sio kwa sababu unaifanya kwa sababu ni jambo jema, Unafanya kwa ajili ya Mungu, mapenzi ya Mungu, alafu basi Mungu atakulipa wewe thawabu. Lakini ukisema unaangalia watu wa nchi hii, ninaelewa sana sana Alikibao alivyo, yani Alikibao akujua kabisa anakwenda kuuawa. If you ask me, alijua ameonekana, watu wamepiga picha na watu wanatoa taarifa. Hebu imagine basi zima, basi zima, na ndio maana vijana wana confidence, wana confidence na ukionyeshwa sura zao wala hawana sura za kikatili Maria. Wengine yani, wana confidence ya kufanya unyama na wataendelea kufanya unyama kwa sababu akiuliwa mtu ama akitekwa mtu watakaa kimya. Sasa unajiuliza hivi, nikiwa na barabarani naendesha gari nikasimamishwa nikachukuliwa, nani hata anaweza akakuona rafiki yako kabisa, lakini kwa sababu yeye ni lawyer ama ana kituo cha mafuta hakaogopa hata kusema. Ndio hao wanatumaga message, mheshimiwa, ficha jina langu, mke wangu amefanyiwa hivi hivi na serikali, ficha jina langu. Yaani kwamba una mume, una mwanaume ambaye mke wake ananyanyaswa kwa mkurugenzi wa halmashauri, labda mke wake ni mfanyakazi pale. Mwanaume anashindwa kutetea heshima na haki ya mke wake, anakuja kutafuta huku ma whistleblowers, anakutumia message, anakutumia na madocument, alafu anakuambia ficha jina langu, ficha baba yako. I mean, what is kind of this society? Aina gani ya jamii hii? Yaani test ya life inapotea kabisa kwa sababu una jamii haiamini katika haki. Wanaoshirikiana na serikali kutuumiza ni wananchi, na nikuhakikishie Maria, kila mtu na kila ukoo na kila familia itapita kwenye hizi tabu, alafu tutaamka wote, kila ukoo na kila familia. I can guarantee you, kila ukoo na kila zamani walikuwa wanatekwa wanasiasa tu zamani, siku hizi sio wanasiasa tu, sio wanasiasa tu. Siku hizi mtu mwingine ukiambia huyu ametekwa, unajiuliza huyu ni nani? Yuko kavu, a yuko sehemu, a ni nani? Ni nani huyu? Hajulikani ni nani? Hiyo culture inaendelea kuwa, maana yake gangster, yani gangs mob zitazaliwa, visasi vitaanza. Kuna mtu atakuwa alifanyizi yake na babu yake akaacha wili, vijana wata revenge, na kwa sababu kwenye situation of the moment hakuna hatua zinazochukuliwa na wana whistleblowers wanaojaribu kupiga kelele ndio wao wanafunguliwa mashtaka, eh. Hii unaona game inachezwa mahakamani ya Boni ni kusend threat kwamba we can play even with the court, we can play even with the court, alafu mkiendelea kubaki jela, mkiendelea kubaki jela. Lakini unajiuliza huyu mtu yuko mahakamani leo kwa sababu ameiba? No, eh? Unajiuliza kwa mfano Maria, hivi kwenye yale hata maandamano anaposhikwa mwenyekiti Mbowe na mtoto wake pamoja na vifaru vyote vile, family tu, cousins, uncles, nephews, in-laws, watoto, mke, mdogo wake na mke, yaani watu tu ambao familia zao zimetekwa, ambao walikuwa wakosema okay, no matter what, baba yangu ameshatekwa, lazima nipiganie damu ya baba yangu, aweke bango na picha ya baba yake, mimi pia simuoni baba yangu. Watu kama 1,000 ama 2,000 wangeweza kuwa pale ambako wako tayari kwa lolote. Wako wapi hao watu? Wako wapi wake wa watu waliotekwa? Wako wapi cousins, nephews, uncles? Wako wapi watu waliopata kipaimara? Wako wapi watu waliopata sijui waliobarikiwa pamoja? Wako wapi classmate? Wako wapi schoolmates? Wako wapi neighbor? Yuko wapi askofu ama mchungaji wa huyo mtoto soka na wenzake? Katekista wake yuko wapi? Eh? Yuko wapi mtu ambaye amepata naye kipaimara, amepata naye ubatizo? Wako wapi watu ambao wamepata naye komunio?
Yani ukisema tu ile immediate ile familia, relatives wa karibu wale, you are talking about kila mtu ambaye ameguswa na jambo hilo. Ungemwona baba yake, ungemwona mjomba wake, ungemwona shangazi yake, ungemwona binamu yake, ungemwona nephew wake, ungemwona shemeji wake, ungemwona in-laws wake, ungemwona uncle wake, ungemwona babu yake ameitwa mpaka hata na wheelchair ameshika bango. Where are they? Wako wapi? Wako wapi? Sasa na serikali inafanya observation, usalama wanafanya observation. Wana hawa watu bado sana hawa. Hawa hata wakiibiwa kura hawafanyi chochote hawa. Hawa kama wameshindwa kupigania wazazi wao waliopotea, wameshindwa kupigania wadogo zao waliopotea, wameshindwa kupigania shemeji zao waliopotea, wameshindwa kupigania hiki na hiki. Hawa watu hawa wakiibiwa kura hawawezi kuona kama wamefanyiwa kitu kibaya. Kateli inajipanga, uhuni unapangwa, kwa sababu wananchi wamekataa kuwa wanyonge katika masuala ya kishenzi. Wananchi mnaumiza nchi hii, na nyie wananchi nyie, wale watu ambao hawana muda wa kutafakari. Bora wengine huwa tunasema wiki hii sitoki nyumbani, na tafakari, nafikiria, na tukifikiria tunapata chemchemi ya fikra. Wale ambao hawana tabia ya kufikiria, hawajajenga culture ya kumeditate, ndio hao wengine wanaenda CCM, mnawaita wasaliti. Msaliti wa kwanza wa nchi ni mwananchi, ni mwananchi. Viongozi wa Chadema wamelipa gharama zote, all group, wanaharakati nchi wamelipa gharama zote. Look at that young man Soka huyo, alikuwa anahubiri kwenye masoko kipindi cha DP World, anatangaza maandamano kwa kutumia kipaza sauti dawa ya mende kile. You could expect kila mtu anamwona yule kijana ni alivyokuwa na positive energy, kwamba huyu anatakiwa kuwa mentored, kusaidiwa, kwamba huyu kijana anaambukiza wengine, so we gonna have a positive society. Huyu kijana na wenzake wametekwa, yule wa kule Ruvuma amechukuliwa, huyu sijui nani huyu hapa Kombo yuko jela mpaka leo, kesi ya mtandao ananyimwa dhamana. Sasa wanatumia president, wanatumia msingi ule ule kuanza kumtesa Boni, alafu wananchi wako wapi? Sasa tunafanyaje? Maria, ushauri wangu mimi kwa wanaharakati wote, fanyeni hii kazi mnaoifanya kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Mkiwaangalia Watanzania mta give up. Hakuna watu wanavunja moyo kazi hii kama mimi. Juzi nimepata somo gumu sana juzi, gumu sana sana, kwamba na nikajua kwamba nilimfikiria Alikiba usiku kucha kwamba that brother alifikiri ishu yake ingeliki, watu wangesema, video zingeenda mtaani, angetoka labda na torturing kidogo, lakini akawa mzima. Wamemuua. Mimi nimechukuliwa kwenye mlango wa ndege, mlango unafunguka, nazuiwa kutoka nje kwenye mlango wa ndege. Ya hostess wanaona, abiria wanapita, wanaambiwa piteni nyie, piteni nyie, wanaona ile commotion, nashushwa kwenye runway. Tagi yangu ya mzigo ikachukuliwa, wakaletea mzigo wangu lock up. Nikapita kwenye runway, nikaingizwa kwenye gari, nikapitishwa huko uwanjani. Abiria kule wengine wanaona wakati naingia kwenye ile gari, lakini wananchi wakafikiri wanapaswa kaa kimya. For the last 15 20 years ago nimefanya kazi hii usiku na mchana kwa kuriski maisha yetu yanakuwa lonely, kwa sababu kuna saa wakati mwingine tunajitenga na watu, si kwa sababu hatutaki company, kwa sababu ya kupreserve our character kwenye struggle tunaoifanya, ama tunaogopa tutawaletea matatizo. Kwa hiyo tumekuwa na lonely life, tumefanya familia zetu zimekuwa na ukiwa, tumefanya wazazi wetu wamekuwa wagonjwa, tumefanya watoto wetu wanaishi kama hawana parents eh. You don't sit on the table with your parents. Kila siku familia yako ikiamka, they worry about you. Your wife, she's worrying about you. Your daughter, she's worrying about you. And not because of them, Maria, just because of the society.
Kwamba tuwe na a best country na a better country, nchi ambayo inaamini katika haki, nchi ambayo inaamini katika matendo mema, nchi ambayo inaamini katika wema, nchi ambayo inaamini katika nini, lakini unakutana na vijana weekend ni pombe yada yada nyingi, eh. Mambo yanakwenda shagarabagara, ujanja ujanja tu, wizi wizi tu, you see people driving big cars, they cannot, I mean it's crazy, it's crazy, eh. Anyway, ngoja niishie hapo, lakini Maria, wananchi ni tatizo kubwa, na hata jana mi na wewe tulisema kidogo, tulitext tukakwambia kama kuna kazi ya kufanya tusiwaondoe wananchi katika liability. Tanzania inaangushwa na wananchi. Siku wananchi wakijua wajibu wao, siku wananchi wakijua wajibu wao, CCM ni wepesi kuliko karatasi, wepesi kuliko. Hakunaga muuaji ama mwizi ama fisadi ambaye mwenye nguvu, hayupo hata siku moja duniani. Hakuna muuaji, fisadi, mwizi, jambazi mwenye nguvu, hayupo hata duniani. Anakuwa na nguvu kwa sababu yuko kwenye society ambayo watu hawajitambui. Kwa hiyo wanaoshirikiana na serikali kutumiza dawa yao nini? Dawa yao ni wananchi kuamka. Lakini kama wananchi kama you can, na ndio maana kwenye kwa Kristo Maria, kwa kumalizia niseme ndio maana Jesus wakina Petro wakati anataka kuondoka ondoka, wanafikiri walikuwa wamesahau zile amri zao walizokuwa wameambiwa, wakamfuata akamwambia, bwana mkubwa, sasa wewe ukichomoka, eh bwana, sasa amri hiyo kubwa kuliko zote itakuwa ni ipi? Yesu akajua hao watakuwa wamesahau, akamwambia wasikilizeni nyinyi, acheni uboya. Amri kubwa kuliko zote ni upendo. Love your neighbor. If you don't have such a commitment kwamba unamjali jirani yako kama unavyoijali nafsi yako, na kwamba jirani yako akionewa ni wewe umeonewa, jirani yako akipigwa ni wewe umepigwa. Hii nchi hatutaikomboa, na ndio sababu tuna ushirika wa kijinga kweli, tunajaa kwenye misiba kuliko masuala ya msingi. Tuna ushirika wa kijinga sana nchi hii, yaani misiba, harusi na nini ni vitu vinapata kipaumbele kuliko masuala ya msingi. Maria, mimi leo nikitaka kuoa leo, mimi ningekuwa nataka kuoa leo nikasema nataka kuoa, ninaweza nikaraise milioni 500 mchango wa harusi less than 2 days. Yaani maanake ni watu kumi kumi milioni 10, watu 50 milioni 10 10. Hao watu wala si scroll dakika moja kwenye phone book yangu, watachangia hiyo pesa. Lakini leo mimi mtoto wangu akapata scholarship, I need $100,000 au $150,000, au nitauza kiwanja. Maana yake tumejenga nchi ambayo tuna ushirika negative kuliko ushirika positive. This is very crazy. Leo Maria akitokea, ukitokea msiba leo, unamuona leo hao vijana wakapatikana wamekufa, wale ambao wametekwa watazikwa na nchi nzima. Lakini juzi tulivyokuwa tunakwenda kuwatafuta, kuwapigania, kutoa sauti kubwa, nchi nzima ikujitokeza. This is crazy na tuni, this is a very sad society. Lakini sisi tunafanya nini? Tuendelee kuwa consistent kama wakina Martin Luther walivyokuwa walipigana kwenye mazingira kama haya haya. Tuendelee kuwa consistent kwenye struggle, tuendelee kusema na tuseme tu kwenye majukwaa humu, hata kwenye zile cycle ndogo ndogo, tuko kwenye function, kwenye birthday za marafiki zetu, tunakula mahali nyama choma, tunakunywa kahawa, tunakunywa chai, tunakunywa juice. Tuendelee kufanya hizi elimu, kumotivate, educate. Yani sasa hivi ni kumotivate, educate, inspire, motivate, educate, inspire, motivate, educate, inspire. Kila mtu akiwa na hilo jukumu, then we shall overcome. It's not easy but we shall overcome. Na kati yenu kama kuna mtu anafikiri it's gonna be very soon, anajidanganya. I say tuna safari ndefu sana, lakini tusipoifanya sasa hivi hatutarahisisha kazi, tutadoji haya matatizo kwa watoto wetu waje wayafanye. Mimi nita so disappointed father kwamba siku moja ni I have 60 nimekaa nyumbani namuona mtoto wangu bado anapigania katiba mpya, anapigania tume huru, anapigania watu wasitekwe. Nitasema my God, pengine sikufanya kazi vizuri, so I will be commit my mimi I will commit my life on this struggle. So na mimi nawashauri nyie wote, fanyeni kwa mapenzi ya Mungu. Mkifanya kwa kuangalia umma wa Tanzania mta give up sana. Yaani umma wa Tanzania, kocha Yanga inaweza ikafungwa mtu akajinyonga. Yanga inaweza ikafungwa goli mtu akajinyonga. Umma wa Tanzania, yaani umma wa Tanzania wanaweza wakavunja geti ama wakakesha baa wanakunywa pombe, Samia amenunua goli la Yanga, lakini umma huo, mtu ameshushwa kwenye basi ameuawa. Huo umma unafikiri hiyo kazi ni ya Chadema? Huo umma unafikiri hiyo kazi haiwahusu? Ukiona umma unaanza kufikiri mateso ya mtu fulani wa jamii fulani ni ya jamii hiyo, maanake hakuna aliyeko salama. Na mimi niwaambie viongozi wa taasisi za dini, angalieni matamko yenu. Rejimu zinabadilika, rejimu zinabadilika sana. Huko tunakoenda mambo yatabadilika, kiboko kitageuka. Mtakapolia mtataka watu walie na nyie. Angalieni hao ambao wanatakiwa kulia na nyie, msije mkawa mnawaua sasa. Kuweni makini sana, kuweni makini sana katika masuala yanayohusu uhai wa binadamu. Hayana itikadi ya dini, hayana itikadi ya chama. Let's fight together. Thank you. Have a good night. God bless you everybody.
Asante sana Lema, asante na kwa kweli pole sana. Kuna comments nyingi sana.